Briefing siku ya jana, kuna tukio ambalo lilitokea, tukio la utoroshaji, na taratibu zote ambazo zinatakiwa kufuatwa tumeweza kuzifuata, na kufikia hatua hii mzigo ambao umekamatwa kama ambavyo umeweza kuona, na kingine mtuhumiwa yuko under control ya vyombo vya ulinzi na usalama akiendelea kufanyiwa mahojiano ili kuweza kubaini mnyororo mzima wa utoroshaji. Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, mkoa wetu wa kimadini Kahama una soko kubwa moja la madini ambalo ndipo hapa tulipo, lakini una vituo sita vya ununuzi. Kuna kituo cha Mwime, kituo cha Segese, kituo cha Kakola na vile vile kuna kituo cha Mwazimba na Mwabomba. Kwa upande wetu wa madini, kuna taarifa ambayo nimeweza kukabidhi hapo. Sasa kutokana na swala la muda sitaenda kwa undani zaidi kwenye taarifa hiyo. Kwa ruhusa yako, naomba niende kwenye changamoto moja ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wetu kwa sisi hapa Kahama, lakini nafahamu hii ni changamoto kwa nchi nzima. Changamoto nyingine tumeziainisha hapo, na kwenye kikao cha juzi kilichofanyika Mwanza ulituelekeza tukaweza kuwasilisha changamoto zetu zote, tunaamini zimefika. Karibishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Msafara wako wa kwanza kuja wilaya ya Kahama umekuja ukiwa na lengo madhumuni la ufuatiliaji wa tukio la jana usiku ambapo mmoja kati ya wafanyabiashara alijaribu kutorosha madini. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba ofisi yetu ya mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani Kahama, baada ya kupokea taarifa kwamba wilaya ya Kahama ni moja kati ya wilaya ambazo zimekomaa kwenye mianya ya utoroshaji wa madini, tulihakikisha tunakuja na mikakati imara kabisa kwa kushirikiana na ofisi ya RMO ambayo kwa namna moja ama nyingine katika kipindi hichi kifupi tumefanikiwa kukamata baadhi ya watu ambao sio kwenye soko hili tu, hata lile soko la Mwime kuna kipindi wafanyabiashara zaidi ya 4 walikuwa wanajaribu kutorosha, lakini tukafanikiwa kuwakamata. Nadhani Mheshimiwa Waziri, wewe ndio mwenye dhamana ya madini. Mheshimiwa Rais amekuamini na kuona kwamba sekta hii itakuwa salama chini ya mikono yako. Siseme mengi, hii ni siku yako, ni ziara yako, umetoka Dodoma, umechukizwa sana na ninatambua na ninafahamu kwamba vitendo hivi vinakuchukiza sana. Kwa naamini kwamba sio siku ya mimi kuongea, kikubwa ni kukukaribisha Kahama na sasa.
Haikuwa makusudio yangu kuwaweka muda mrefu, lakini wakati nimefika Singida kuna gari ilikuwa linaungua barabarani, limeziba barabara, tumesimama muda mrefu sana na sikuwa na njia yoyote ya kufanya. Kwa naombeni radhi sana kwa hilo. Siku nyingine nikija nikisema nakuja Kahama, basi msifikiri kama itakuwa kama leo ndugu zangu. Leo imetokea bahati mbaya, lakini mimi natunza muda sana. Kwa hiyo naomba radhi, naamini mmenisamehe, mmeniwia radhi kuwaweka muda mrefu. Naombeni radhi sana. Sasa hapa Kahama kwenu kumetokea tukio la mfanyabiashara ambaye sio mwaminifu, alikuwa anajiandaa kutorosha madini yenye kilo 4.3 yenye thamani ya shilingi milioni 562. Bahati nzuri nishukuru sana uongozi wa serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, RMO na task force walifanya kazi vizuri. Tumemkamata, tumemdhibiti na tutampeleka mahakamani. Na task force najua nimewashikilia watu wengine wengi sana Chunya na wengine wako Geita. Nafikiri mtaona kuanzia wiki ijayo wataanza kwenda mahakamani. Kwenye eneo hili ndugu zangu, nataka niwaambie tu, kwenye eneo hili la utoroshaji, hatua ambazo tutazichukua Itakuwa ni fundisho kwa watu wengine wote ambao wanakusudia kuendelea na swala hili la utoroshaji. Tunajua kuna network kubwa sana. Tumemkamata huyu mtu hapa Kahama, tunaendelea na uchunguzi. Najua kuna watu wengi wako nyuma yake, tunaendelea kuwafuatilia. Na huu mnyororo tutaufuata mpaka mwisho utakapokwenda kupotea. Maana najua shughuli hii haijaanza leo. Sio kama ndo mara ya kwanza hii mtu ameanza kufanya shughuli hii. Maana yake upo mnyororo, tutaufuatilia mpaka mwisho utakapokwenda kugotea. Kwa mimi niwaombe ninyi mlioko hapa, fanyeni biashara zenu kwa kufuata taratibu, hakuna mtu atakusumbueni. Tutawasimamia, tutawasaidia mkue zaidi. Lakini ukiuka taratibu hatuwezi kukuacha. Kama ambavyo tumechukua hatua kwa mfanyabiashara huyu wa hapa ambaye baada ya kuwa tumemkamata na tunaendelea na mahojiano naye, kwa nafasi yangu kama waziri wa madini namwelekeza katibu mtendaji wa Tume ya Madini kusimamisha leseni zake zote nchi nzima anakofanyia kazi kote. Leseni hizi tunazisimamisha, atakwenda mahakamani. Mahakama itakavyoamua, baada ya hapo pia tutaona namna ya kuweza kuchukua hatua zitakazofuata. Lakini kwa sasa mtu huyu na kampuni hii ya Nadoyo Mineral Trading nasimamisha leseni zao zote nchi nzima. Hawatafanya tena biashara ya madini kwa hivi sasa mpaka taratibu zikamilike za kuwafikisha mahakamani, na baadaye tutasubiri kupata uamuzi wa mahakama. Na hii sio kwa Nadoyo tu. Kamishna huko hapa, ninyi ndio watendaji. Kuanzia hivi sasa, mtu yoyote ambaye tutamkamata katika zoezi la utoroshaji wa madini, kama ana leseni nje ya eneo lake ambayo tumemkamatia, nasimamisha leseni zake eneo lote la nchi nzima, hatafanya tena biashara hii ya madini mpaka pale taratibu zingine zitakapofuata. Naamini kufanya hivi itakuwa pia ni fundisho na watu wengine kufuata utaratibu. Imani yangu ni kwamba baada ya leo na siku zijazo, ukitaka kuwa rafiki yangu, ukitaka kuwa rafiki wa Wizara ya Madini, fuata sheria, zingatia maelekezo, kanuni na taratibu ambazo tunazitoa kwenye biashara hii. Kinyume na hapo, hatutakuwa na jambo lolote lile la msalia mtume.
Tunaweza tukamaliza hili tatizo.
Unawaambia nini wafanyabiashara wenzako kuhusiana na swala zima la utoroshaji wa madini?
Tuwe waaminifu kwa sababu unapotorosha madini maana yake unaiba kodi za wananchi, unasababisha serikali ishindwe kutoa huduma za kijamii kwa wananchi wake. Kwa hiyo muda mwingi tutakuwa tuna watu wa kulalamika, tunalalamika.